Taarifa ya Mkurugenzi wa Mawasiliano Ikulu iliyotolewa Septemba 1, 2023 imesema kuwa aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Sweden kabla ya kustaafu mwaka 2021, Dr. Wilbrod Slaa amevuliwa hadhi hiyo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Slaa aliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Sweden mnamo Novemba 2017 na aliyekuwa Rais wa Tanzania hayati John Magufuli. Pia aliidhinishwa kwa nchi za Denmark, Finland, Norway, Iceland, Estonia, Latvia, Ukraine na Lithuania. Wakati Dr. Slaa ameteuliwa kuwa balozi alikuwa anaishi Canada. Alitangaza kuachana na siasa kutokana na kutofautiana na chama chake cha Chadema katika kumpokea Edward Lowassa aliyehama kutoka CCM na baadaye kumpitisha kuwa mgombea urais kupitia muungano wa vyama vya siasa wa Ukawa. Zena Selemani, Global TV.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.